Leo gwiji la habari Tanzania hili limeandika Chongolo aondoka CCM kupata mtendaji mpya.
Naam.
Chongolo aondoka CCM kupata mtendaji mpya. Chongolo aondoka.
Ndio, ameondoka.
Chongolo aondoka.
Yeah.
Chongolo kaenda.
Aondoka.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Atakuja mtu mwingine.
Chongolo kaenda. Chongolo kaenda. Chongolo kakusanya mafaili kaenda.
Kaenda. Kaondoka.
Chongolo kaondoka.
Na alipokusanya mafaili,
Kwa hiyo unaenda wapi?
Chongolo kaondoka.
Kaa basi kwenye kiti hapo.
alipoondoka Chongolo, wameanza mchakato kumtafuta mbadala wake bila kuchelewa.
Chongolo kaondoka. Hawaishiwi hawa watu watu.
Kufa kufaana.
Hawa watu hawaishiwi.
Kufa kufaana.
CCM bwana weisikie tu.
Wewe ukizila sisi
Twala.
Kwani amezila?
Mfano wake.
ina ni mfano tu.
Eh?
Waswahili husema hivyo.
Amejiuzuru.
Basi wewe ukijiuzuru sisi nafikiri hapo umeridhika binafsi.
Twala. Wewe ukijiuzulu sisi, wewe ukijiuzulu sisi.
Tuendelee. Tunatafuna. Nakalia kiti chako.
Ya.
Wanatafuta mtendaji mpya CCM hao.
Muhuri wa moto hapa kwenye Vitamini Asubuhi.
Darasa la 7 pamoja na la 6 kuhitimu pamoja 2027. Habari ipo ukurasa wake wa pili. Sasa hii ni kuhusiana na kile ambacho jana tumekizungumza hapa, ni juu ya mtaalamu ile.
Tumekizungumza. Nimeikumbuka ile comment yako ya jana.
Unajua sasa hivi bana, huu mjadala wa mtaala mpya ni mjadala mzito sana kwa taifa.
Ndio. Umeshika kasi sana.
Naam.
Watu wanapojadili wanahitaji kuwa wametulia.
Sana.
Unatakiwa kutuliza akili, na unapoelekezwa ili somo la mtaala mpya wa elimu, basi unatakiwa pia uwe huna vitu vingi sana kichwani.
Ndio. Sasa jana binafsi wakati nimetoka hapa nikakutana na hilo, yaani nilipofika tu ofisini watu kama watatu wakanipokea.
Ndio.
Inakuaje, inakuaje, inakuaje? Nilijaribu kueleza vile ambavyo nilielewa. Wakasema itakuwa ngumu sana. Shule nyingi hazina madarasa.
Ndio.
Wanawezaje kuweka mitaala ya ufundi kwenye shule hizo hizo wakati majengo hapo nilichanganyikiwa.
Watoe wasiwasi. Watoe wasiwasi.
Na mimi nikawaamini kwamba serikali ina nguvu na inaweza.
Huu mchakato ndio.
Kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Kuna kitu imepanga kufanya hapa, na wala hata watu wasiwe na mashaka ya aina yoyote.
Ndio.
Yaani kwa kifupi tuna imani.
Ndio. Ni
Bas, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Na imani na nini kaka?
Na wizara.
Na wizara ya elimu.
Sije ukataja chama.
Wizara ya elimu bana.
Wizara ya elimu.
Unajua hapa sasa tumeongezewa mtu mwingine makini kwenye mjadala huu wa mtaala. Daniel Chongolo katoka huko kwenye siasa.
Atakuja kujadili na sisi mambo huko.
Njoo tujadiliane hapa Chongolo. Mimi nakujua wewe ni mkomavu wa masuala haya, mtu makini sana.
Nchi inaendaje? Mtu makini, mtu makini sana.
Njoo Chongolo.
Da.
Lilikuwa ni habari leo.